Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila Qasas al-Anbiya alayhim salam na Sayyidina Isa alayhi salam na darsi namba 37. Taib, tuliona vipi inno katika time moja kaja manabii watatu, Sayyidina Zakaria alayhi salam na mtoto wake Sayyidina Yahya alayhi salam na Sayyidina Isa alayhi salam. Manabii watatu katika time moja. Walivouawa Sayyidina Zakaria na mtoto wake Sayyidina Yahya, kabaki Sayyidina Isa alayhi salam. Na leo tutazungumzia stori ya Sayyidina Isa alayhi salam. Kwanza, kwa nini Sayyidina Isa alayhi salam kaitwa al-Masih? Hata fi al-Quran al-Karim, Masihu Isa ibn Maryam. Kwa nini kaitwa jina hili Masih? Maana al-Masih katika lugha al-Arabia ina maana mbili. Ya kwanza wanisema liannu yeye alikuwa yasihu fi al-ard, alikuwa hana nyumba, hana kijiji fulani anakaa, hana nchi anakaa, walakini alikuwa anaenda katika ardhi na ardhi yote ilikuwa yani yake, fa yasih fi al-ard, ndo maana al-Masih. Na pia wanisema al-Masih lianna mamake alivyomzaa kampaka mafuta, yani masahathu bidhin. Tukisema masahathu bidhin yani kampaka mafuta. Lakini wanasema ulama ile ya kwanza ndio yani ndio karibu kwa maana hii Masih, yani yeye alikuwa yasihu fil ard, ndio maana al-Masih. Ulama wanasema hiyo ya mwanzo ndio inaweza kuwa hii ndio maana ya sahihi. Tayeb, subhanallah, alivyozaliwa kazaliwa taban kamuujiza ilahia kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala katuhadisia story ya Sayyidina Isa alayhi salam fi al-Qur'an al-Karim, na asa katika surati Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur, yani waadisie ya Muhammad qissa ya Sayyida Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur fi lkitabi Maryama idh intabadhat, yani kachukua pahali mbali, makanan sharqiyan, yani kuwa mbali na watu, hajataka kuonana na watu. Makanan sharqiyan yani pahali ya mashariki, east ya Bait al-Maqdis. Fa akachukua ile pahali kawa mbali na watu. Fattakhadhat min dunihim hijaban, kajalia baina yake na baina ya watu hijab. Hijab yani kama ukuta au pazia au alikuwa hamna mtu anaweza kuingia kwake illa Sayyidina Zakaria alayhi salam. Hata chakula wanasema walikuwa wanamwekea chakula nyuma ya ile ukuta au ile pazia, ile hijab fa au ule mlango. Fa yo, yani hijab inaweza kuja kwa maana mengi. So hijab hii tunakusudia hijab ya kuvaa? La, hijab maana yake bihadhihi tariqa, yani hamna mtu anamuona. Fa walikuwa wanamwekea chakula nyuma ya ile hijab, na alikuwa hamna mtu anaingia pale illa ile pahali illa Sayyidina Zakaria alayhi salam. Na subhanallah, alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku, anamshushia riziki, matunda. Nilikwambieni ya baridi ilikuwa inakuja katika time ya joto, na matunda ya joto inakuja time ya baridi. Muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada yake subhanallah. Siku moja na yeye yuko katika ibada, na alikuwa mdogo katika hii time, na yeye ana miaka 15. Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Jibril alayhi salam, fa ndo ruhana, faarsalna ilaiha ruhana. Ruhana ndo Sayyidina Jibril alayhi salam. Taban Wakristo wanakosea sana kwa sababu wakisema ile wakianza kusali sala zao ile tatu, wanasema Baba na Mtoto na Ruh al-Quds. Ruh al-Quds yani katajwa kwao, ndo wanasema ndo, kwetu fi al-Quran al-Karim ar-ruh daima ikitajwa ruh maana mawili fi al-Quran ukisoma ruh, ruh ya bani Adam au ruh ruhana Sayyidina Jibril alayhi salam. Kwa hiyo kuna maana mingi ya maana ruh fi al-Quran al-Karim. Hapa maana ruh ndo Sayyidina Jibril alayhi salam.
Fataban Wakristo waniharibu dini yao na wanipotea katika kusema anillah subhanahu wa ta'ala, Baba na mtoto na Ruhi al-Quds. Fa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye Sayyida Maryam alikuwa katika ibada kidogo, kashtukia anaona anamuona mwanaume ndani ya ile chumba chake, fa akashtuka, na alikuwa mwanaume mzuri sana, subhanallah. Fa yeye kashtuka laana hamna mtu anaweza kuingia pale, nikwambia ni ila Sayyidina Zakaria alayhi salam, pahali hamna mtu anafikia aslan, yani kwa Kiarabu wanasema ma'zul mahjub, fa kwa watu hamna mtu anaingia ila Sayyidina Zakaria alayhi salam. Fatamathala laha basharan sawiya, Sayyidina Jibril kaja kwa picha ya mwanamme basharan sawiyan, yani mwanaume mzuri sana, hana kasoro yoyote katika uzuri na nguvu. Subhanallah, ala tul taban yeye kashtuka, kaogopa, akasema qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kama wewe unaogopa Allah subhanahu wa ta'ala usi nifanyie kitu kibaya. Kama wewe taqi unamwogopa Allah, hautanifanyia kitu chochote kibaya. Kaogopa sana. Ala tul Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, yani mimi sio bani Adam, sio bashar, mimi malaika na Allah kanleta kwa sababu ni kubashir na nikupe ghulam zaki, mtoto zaki, yani tayyib tahir, huyu mtoto. Taban yeye kashangaa, qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam akun baghiya, vipi nitapata mtoto mimi na hamna mwanaume kanikaribia wala kanigusa hata, na mimi walam aku baghiya, umri yangu sijafanya kitu kibaya wala sijazini. Subhanallah. Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Hii maudu rahisi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walinaj'alahu aya, aya yani mu'jiza, ayatan linnasi wa rahmatan minna, rahma kwa hawa watu. Wa kana amran maqdiya, khalas Allah subhanahu wa ta'ala kashaiandika na itakuwa. Subhanallah. Wanasema Sayyidina Jibril alayhi salam kapuliza katika nguo yake, yani pahali naona vipi mtu akiingiza, akivaa nguo, anavaa nguo katika ile kwanza ataingiza kichwa cha ile pahali inaitwa jaib, pahali ya kuingiza nguo. Fa akapuliza pale katika nguo yake, subhanallah, ikashuka mpaka ikaingia, akabeba mimba. Subhanallah, la ilaha illa Allah, muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Akabeba mimba na akawa mbali kwa watu, yeye aslan watu hawaji kwake wala hamna mtu anakuja ile pahali. Alivyohisi kama yeye karibu atazaa, akatoka akaenda pahali pambali sana. Wanasema yeye yuko taban sasa hivi yuko, tunazungumzia yuko Bait al-Maqdis, akaenda mpaka Bait Laham. Alipofika Bait Laham, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fantabadhat bihi makanan qasiya. Makanan qasiya yani pahali mbali, kaenda pahali pambali sana, kawa mbali kwa watu wake na kabila yake na familia yake. Yuko sasa katika Bait Lahm. Njiani kabla hajafika Bait Lahm, ikaja maumivu ya kuzaa. Subhanallah. Fa akatizama akaona kuna jidh nakhla. Jidh nakhla yani mtende, lakini mtende unikufa, unibaki hamna majani, unibaki chini wa mtende ule bas. Jidh. Jidh yani ile haina majani, ushakufa. Subhanallah, akakaa pale ile pahali. Fajaaha almakhadhu. Subhanallah, ikaja maumivu ya kuzaa pale. Fa akaanza kuhisi maumivu sana, na huku maumivu ya mwili na maumivu ya kuogopa, kwa sababu anaogopa fadhiha. Vipi atamzaa huyu mtoto, kisha vipi ataenda kwa familia yake na kabila yake, watasema nini? Hapa akasema qalat ya laitani mitu qabla hadha Wa kuntu nasiyan mansiya, ya late nakufa kabla hii na watu washanisahau. Subhanallah. Takhayalu huyu Tahira Alabida Sayyida Maryam anasema hivi, vipi yule mtu anafanya zina na anabeba mimba kwa haram na ya Latif, Allahumma inna na'udhu bika min kabairi dhunub wa min saghairiha ya rabbal alamin. Fa kidogo kwa kuogopa sana na yeye, takhayalu mtoto ana miaka 15 yuko anazaa peke yake na maumivu ya kuzaa na maumivu ya kuogopa, yani yote kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumpoza na akataka kumshushia salamu na tumanina katika moyo wake. Akasikia sauti inatoka chini yake, wanasema labda huyu Sayyidina Isa alayhi salam kazungumza naye, na wanasema Sayyidina Jibril alayhi salam alizungumza naye chini ya ardhi. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, yani usiogope wala usihisi huzuni, Allah subhanahu wa ta'ala kakujalia maji chini yako yana kidogo katizama, ila kama leak au wanasema ain, maji yanitoka. Subhanallah, muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Ile pahali ilikuwa hamna maji, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia iwe hivi. Wahuzi ilayki bijid'i nakhlatin tusaqatu alayki rutaban janiya. Subhanallah, mnaona mtende ukifa unakuwa mgumu. Subhanallah, vipi yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia itikishe ule mtende unikufa, itashuka tende, zitashuka. Muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye dhaif aslan, mwanamke ndo kwanza kazaa, lakini subhanallah rizq Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha inna rizq inahitajia lazima ufanye kitu kwa sababu Allah kuruzuku. So unikaa pahali pako haufanyi kitu na unataka rizq, subhanallah, samaa haitashuka riziki. Lazima uende, lazima utafute, lazima utaharak. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumfanyia Sayyida Maryam ala tul zile tende ziwe chini yake ala tul na azichukue yale, anaweza, lakini subhanallah rizq inatakiwa lazima haraka kuenda kushughulikia nini, kwa sababu ipate baraka. Wanasema Waarabu kila haraka ina baraka. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamletea sasa tende na maji, tende zinishuka akala, subhanallah, na maji akanywa, na yote muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia fakuli washrabi waqarri aina, usiogope kula na kunywa maji. Aslan yeye hajafanya kitu kibaya, hajafanya chochote. Hii muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala, Allah na hikma yake. Fa kamwambia usihuzunu wala usiogope, subhanallah, wala usiogope kwa fadhiha, wala wewe hujafanya chochote, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua yeye anafanya nini, subhana, ana hikma yake. Fa hapa nafsi yake ikapoa. Alikuwa kwanza anaogopa kwa fadhiha, lakini ilivyotokea hizi muujiza kwake, khalas nafsi yake anapona. Subhanallah, mnaona vipi dalili kama pia tende inayo vitamini nyingi sana. Ona Allah subhanahu wa ta'ala kajalie iwe tende rutab, chakula cha Sayyida Maryam na maji, subhanallah. Fa hizi muujiza akapoa Sayyida Maryam alayhi salam, na ikaondoka hofu. Kisha ikamjia al-amr min Allah subhanahu wa ta'ala, fa imma tarayinna min albashari ahadan, mtu yoyote utamuona usizungumze naye, uzungumze naye kwa ishara basi, yani hamna sauti stoki, kwa ishara. Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, mfahamishe kama mimi nafunga sizungumzi na mtu yoyote. Subhanallah. Akamchukua mtoto wake akambeba akarudi kwa kabila yake na familia yake. Faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, yani Maryam, vipi unikuja na kitu sio sawasawa, unifanye kitu gani kibaya? Vipi unayo mtoto bila baba? Subhanallah. Fa wakamwambia ya ukhta Harun, Ya ukhta Harun, kuna riwaya mbili wanasema ino yeye alikuwa nayo kaka anaitwa Harun, na huyu kaka alikuwa Salih, na hii wanaichukua ulama katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyompeleka mmoja min sahaba kwa Wakristo wa Najran. Fa alivyofika pale akawasomea Surat Maryam, wakashangaa wakawambia, vipi mnasema kama yeye ya ukhta Harun? Na Sayyidina Harun alayhi salam kaja yani mbali an Sayyidina Maryam, so yani ndugu yake. Sahabi akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haujui kama walikuwa wanapenda kuwapa watoto wao majina ya maambia? Fa ndo hivyo wakasema labda huyu kaka yake, hawa ulama. Na ulama wengine wanasema kama ya ukhta Harun, yani ya unafanana na Harun kwa ibada, unafanana na Sayyidina Harun alayhi salam kwa ibada, laana Sayyidina Harun alayhi salam alikuwa anajulikana kwa ibada, fa na yeye alikuwa anajulikana kwa ibada sana, ndio hivi wakamwita ya ukhta Harun, fa kwa kufanana kwa ibada na usalih na kufanya mema na salihin. Na wanasema zote mbili inaweza kuwa ma kana abuki mraa sawin wama kanat ummuki baghiya, vipi babako Imran alikuwa mtu salih, alikuwa mkubwa wa mashekh wao, na mamako mwanamke saliha anajulikana beni yetu kama mtu famili yako wote salihin. Vipi unakuja na mtoto bila baba? Vipi unakuja na mtoto na wewe haujaolewa? Subhanallah. Fa subhanallah, wanamlaumu na kama wanamfokea yeye. Sayyida Maryam alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha katika moyo wake sakina, falikuwa haogopi na alikuwa kimya, haja wajibu. Akawaambia wazungumze, yani bila kuzungumza, lakini kwa ishara tu, kama zungumzeni na mtoto. Wakashangaa. Fa asharat ilayhi, yani yeye anawaambia bila kuzungumza ino zungumzeni na mtoto. Wao wakashangaa wakasema, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na mtoto mdogo hata hazungumzi, hajafika ile umri ya kuzungumza. Subhanallah, hapa ikatokea muujiza kubwa min Allah subhanahu wa ta'ala, ila mtoto huyu mdogo anazungumza. Qala inni abdullah, kitu cha kwanza akasema mimi abd lillah, mimi abd Allah. Watu wakanyamaza, wanishtuka, wakaanza kila mmoja anamwambia mwenzake nyamaza na nyamaza, tusikilize. Walivyonyamaza ikawa kimya, hamna mtu ana zungumza. Kasema Sayyidina Isa alayhi salam, na yeye mtoto mdogo, subhanallah, qala inni abdullah. Kilma ya mwanzo kaitaja Sayyidina Isa alayhi salam, na yeye yuko katika yani almahd, anabebwa na ka mtoto mdogo, subhanallah. Kilma ya kwanza kasema qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Hajasema mimi Allah, hajasema mimi mtoto wa Allah kama wao Wakristo wanavyosema, lakini kasema inni abdullah, mimi abd kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya nyingine kasema wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allah rabbi wangu na rabb wenu. Subhanallah, fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Fa qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, Allah kaniletea alkitab, atanshushia الإنجيل, waja'alani nabiyya, nitakuwa nabii, waja'alani mubarakan, nami mubarak ainama kuntu, kila nikienda pale popote mimi mubarak. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na kanipa wasia ya salat na zakat talama mimi niko hai. Subhanallah, angalieni mtoto mdogo yuko katika lafa, anasema kama wasia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake Sala na zakat. Na kuna watu subhanallah wanapoteza salati na zakat. Angalieni vipi muhimu sala na zaka inda Allah subhanahu wa ta'ala. Msipoteze sala zenu, msipoteze zaka zenu, subhanallah. Na wausani bisalati wazakati ma dumtu hayyan wa barran biwalidati. Wa barran biwalidati, yani mimi nitakuwa namsikiliza, namtii mamangu, niko chini ya mamangu. Hajasema wazee wangu baba na mama, la, biwalidati. Biwalidati yani mamangu bas, لأنه yeye hana baba. Walam yajalni jabaran shaqiya. Angalieni yule mtu muasi mamake na babake anakuwa jabbar. Hii ni tajwa Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja tulivyozungumzia an sira ya Sayyidina Yahya alayhi salam, Allah akasema wa barran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Yani yule mtu ulama wanasema maasi mamake na babake na hawatii, anakuwa jabbar, moyo wake hauna rahma, kwa sababu kawa anatakabbar na anajiona kwa wale wazee wake walimlea na walimfanyia mema toka ye mdogo. Na vipi hana rahma kwa wazee wake hawa, babake na mamake walimfanyia mema toka ye mdogo? Kwa hiyo atakuwa jabbar, hana rahma pia kwa watu. Jabbaran asiyan, asi na shaqiyan, maisha yake mabaya yote. Subhanallah. Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Nilikwambieni salam, bani Adam anahitajia salam katika hizi pahali patatu: siku anazaliwa na siku anakufa na siku Allah anamfufua. Subhanallah, kwa sababu anakuwa anaogopa, anakuwa dhaif, anakuwa peke yake, anahitajia salam. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja kwa hapa kwa Sayyidina Isa alayhi salam na kaitaja kwa Sayyidina Yahya alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala baada hizi alayat fi surati Maryam kasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaq alladhi fihi yamtarun. Huyu ndio Isa ibn Maryam, qawl alhaq. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama watu wengi wanafanya shaka na dhani mbaya kwa Sayyidina Isa, kisha akasema ma kana lillahi an yattakhidha walada subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani Allah atakuwa nayo mtoto wala atakuwa nayo mwanamke rafiki au mke. A'udhu billah, wanavyosema a'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Wanikufuru wale watu wanasema kama Allah ndo yeye Almasihu ibn Maryam. Qala almasihu ibn Maryam, katika aya nyingine, ya bani Israila ubudu Allaha rabbi wa rabbukum. Sayyidina Isa alayhi salam kawaambia bani Israil mu'budu Allah rabbi wa rabbukum. Subhanallah, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansara. Yule anafanya shirkina kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hatamuingizia pepo, hatamuingiza aljanna, na mwisho wake utakuwa motoni. Wama lidh-dhalimina min ansara. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Wanikufuru wale watu wanasema kama Allah watatu, mtoto na baba na Ruh al-Quds. Subhanallah, Allah ilahun wahid. Wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Kama hawachi haya maneno watapata adhabu kubwa sana na maumivu makali sana. Subhanallah. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurun rahim. Ma almasihu ibn Maryam illa rasul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu as-siddiqa kana yakulani at-ta'am. Unzur, Masih Sayyidina Isa alayhi salam na mamake Bani Adam, yeye na mamake walikuwa wanakula chakula. Unzur, hal tizama ya Muhammad, kuna Mungu ilah anakula? Ilah hahitaji yale. Subhanallah. Unzur kaifa nubayinu lahum alayat thumma anzur anna yufakun. Allah anawashushia muujiza na muujiza, Lakini wanakufuru na wanasema mambo makubwa mabaya sana. Qul atabuduna min duni llahi ma la yamliku lakum dharran wala naf'a wallahu huwa as-sami'ul alim. Vipi mnaabudu mtu ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, hamliki la mwenyewe kujifaa au kujidhuru. Subhanahu. Waqala Allahu ta'ala waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan walam yakun lahu sharikun fil mulk walam yakun lahu waliyyun min ad-dhull wakabbirhu takbira. Subhana, subhanallah. Ikaja ayat nyingi sana inawalaumu na inawafokea na ina wajibu wa Kristo katika ukufuru wao na ushirikina wao. Na adham sura Allah subhanahu wa ta'ala kaishusha fi al-Qur'an al-Karim, yule mtu anaisoma kama kasoma thuluth al-Quran, Surat al-Ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala tunaisoma daiman na kila sala, na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema qul huwa Allahu ahad Allahu samad. As-samad manake yule watu wote wanaenda kwa haja zao. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, wala hajazaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad. Thabat katika sahihi ya Bukhari inna Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hamna mtu anasubiri kwa bani Adam kama Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema kama anayo mtoto. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawashushia riziki na anawapa siha na afya. Subhana laysa kamathalihi shay wa huwa as-sami'ul alim. Fa Wayahud wakamwambia Maryam, wakamwambia hatukusadiki, na hii mtoto kazungumza hii uchawi, na wewe zania, wewe unizini. Wakamwita toka ile time albaghi. Albaghi yani mtu anafanya zina, a'udhu billah. Na ukamuita Sayyidina Isa alayhi salam mtoto wa albaghi, yani mtoto wa zina, a'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surat An-Nisa, wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan adhima, wanikufuru na wakasema maneno ya uongo kwa Maryam. Subhanallah, wanimsema kama yeye kazini, wani buhtan adhim, yani uongo ule mkubwa sana. Wa qawlihim ala Maryama buhtanan adhima, buhtan adhim ile mtu anafanya uongo mkubwa sana. Na kwa nini hawasadiki inno mtoto kazaliwa bila baba? Na Allah subhanahu wa ta'ala kamukhluq Sayyidina Adam bala baba wala mama, na hii ndo صعب. يقول الله عز وجل إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Subhanahu. Wanasema إن Allah subhanahu wa ta'ala anayo mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala kawajibu subhanahu na ghadhab. Subhanallah, kasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Mnasema kama Allah subhanahu wa ta'ala anayo mtoto. Haya maneno makubwa sana, ili neno takadu samawatu yatafattarna minhu. Subhanallah, samaa inashuka inakatika kwa hili neno, watanshaqu al-ardu, na ardhi inapasuka kwa hili neno, watakhuru aljibalu hadda, na majabali yanashuka yanadondoka kwa haya maneno, anda'u lirrahmani walada, kwa kusema inna Allah subhanahu wa ta'ala anayo mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Subhana, vipi awe na mtoto? Inna kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kafanya samawat na al-ard bila sifa, bila kitu kinafanana nao. Hawezi kukhluq mtoto kwa mama bila baba. Badi'u samawati wal ard anna yakuna lahu walad wa lam takun lahu sahibatan wa khalaqa kulla shay. Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa bikulli shay'in alim. Subhanallah. Na hawana dalil. Allah akamwambia leteni dalil, na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muambie ya Muhammad, kama mnayo dalili innahu Isa mtoto wa Allah, mimi nitakuwa mtu wa kwanza nitamwabudu.
Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, yani leteni dalil na mimi nitamwabudu. La ilaha illa Allah. Hawana dalil wala burhani wala dalili yoyote. Akaleleka Sayyidina Isa alayhi salam katika Beit Lahm na akawa ana hikma, lakini hajazungumza toka yeye mtoto time alivyozaliwa pale. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hajamwachia zungumze yeye paka, yani muujiza ya kuzungumza pale ile time bas alivyozungumza yale maneno, subhanallah. Kisha akawa hazungumzi paka ikafika ile time mtoto wa kawaida anazungumza, ndo akawa anazungumza. Lakini Bani Israil wakawa wanamuogopa, wakawa wanasema kama huyu nabii yule Bani Israil watamalizika kwa mikono yake, kwa sababu walibadilisha sana katika Taurat. Na walikuwa wanajua kama atakuja nabii mwingine na atakuja naye dini nyingine, subhanallah. Fa wakawa wanamuogopa, wakawa wanamfuatilia na wanataka kumfanyia kitu kibaya, lakini mamake sana alikuwa anamtizama na anamuogopea sana. Kisha mamake akawa katoka nje ya kijiji, leano kahisi wanataka kumfanyia mtoto wake kitu kibaya. Akaenda karibu ya Bait al-Maqdis, pahali pa juu, ina tel, subhanallah, rabwa, yani kama jabali lakini ndogo. Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, Surat al-Mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia ayafike pale pahali kama jabali, kuna maji na kuna chakula, na akawa anakaa pale ile rabwa. Rabwa yani pahali pa juu kama jabali ndogo, na karibu katika Bait al-Maqdis. Hapa ndo kaleleka Sayyidina Isa alayhi salam. Kuna maji na kuna matunda na kheri na riziki. Ikaonekana hikma na yeye mdogo, lakini bado Allah hajamshushia awe nabii. Kashushiwa nubuwa na yeye ana miaka 30. Allah subhanahu wa ta'ala akamshushia al-Injil na akaanza kuita watu katika dini na yeye ana miaka 30. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqaffaina ala atharihim biIsa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat. Ka sadiki iko Taurat, lakini inakuja alan dini mpya na kawabadilishia mambo mengi yalikuwa harami kawa halal. Wa atainahu al-Injil fihi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat wa hudan wa mau'izatan lilmuttaqin. Subhanallah, ulama wanasema innu Sayyidina Isa alayhi salam kapewa al-Injil na yana miaka 30 kwa ittifaq al-ulama wote. Fa ikaanza kuonekana alama nyingi za kheri na salahi na muujiza nyingi sana Allah kastaja katika al-Qur'ani Karim, muujiza ila Bani Israil. Subhanallah. Taban Allah kasema ila Bani Israil, yeye alikuwa nabii kwa Bani Israil. Kila nabii Allah subhanahu wa ta'ala anamshusha kwa familia yake na watu wake na kabila yake, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashushwa rahmatan lilalamin na kashushwa liljinni wal ins. Subhanallah. Na hii katika fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum biaya, nakuja na muujiza, muujiza sio muujiza moja, walakin muujiza nyingi. Inni akhluqu lakum min at-tini kahay'ati at-tayr, anafanya kwa udongo shakli ya ndege. Subhanallah. Kisha anaipuliza, fa anfukhu fi, akipuliza kwa mdomo wa ule ndege alifanya kwa udongo, anakuwa ndege, anayo manyoa, anayo nyama, anayo subhanallah mifupa. Fayakunu tayran biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala anageuka, anakuwa hai. Subhanallah, anaruka. Na wao wanatizama, hawajamsadiki, wakasema muongo, mchawi. Subhanallah. Pia akawa akaja wa ubri'u al-akma wal abras. Al-akma yule mtu kazaliwa na yeye haoni. Subhanallah. Kwa Kiarabu wanasema al-a'ma, yule mtu kawa haoni baadaye na yeye mkubwa ndio anaitwa al-a'ma. Al-akma Yule toka kazaliwa yeye haoni, wanakuwa wanamjua mtu kazaliwa toka haoni, wanamleta kwa Sayyidina Isa alayhi salam, anafuta kwa mkono wake biidhnillah, yule mtu anaona. Hawajamsadiki, wakakufuru. Subhanallah, muujiza wala muujiza. Wakamleta al-abras. Al-abras yule mtu anayo madoa katika ngozi yake meupe. Zamani walikuwa wanamwogopa mtu kama hivyo, wanafikiria kama maradhi ina ambukiza. Fa wanamleta, anafuta katika mwili wake, subhanallah, anarudi ngozi yake inarudi, hamna chochote. Bardo anaogopa, hawamsadiki. La ilaha illallah. Akawapa zaidi, akaanza kuambia mwanaume kabla hajaenda mathalan kwa mkewe, anamwambia mke wako kapika hivi na wewe unaficha chakula fulani. Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Subhanallah, akienda kweli anaona mke wake kapika hicho kitu sawa kama Sayyidina Isa alivyosema, na vyakula vile kavificha ndani ya nyumba vile vile, lakini hawasadiki, wanakufuru. Na katika adham muujiza ilikuwa kwa Sayyidina Isa alayhi salam kufufua maiti. Allahu akbar. So maiti mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ihya'ul mauta wa uhyi al-mauta wa uhyi al-mauta, yani so maiti mmoja. Katika riwayat wanasema mara nne kwa tofauti, wanaona kwa macho yao vipi mtu kafa, wanamleta kwa Sayyidina Isa alayhi salam, wa uhyi al-mauta biidhnillah, ana amka hai. Subhanallah, kwa idhni ya Allah. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Muujiza Allah anaileta moja wara moja wara moja. Subhanallah, lakini hawasadiki Bani Israil hawa. Subhanallah. Fa Sayyidina Isa alivyoona innu muujiza wara muujiza na hamna faida, subhanallah, akaanza kuambia fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Na wanakufuru, hawasadiq. Hapa alivyohisi innu hawa watu wanakufuru, tutakuja kuona katika darsi inakuja Sayyidina Isa alayhi salam atafanya nini nao. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan ma sallaha mahmum illa infaraj, wala marid illa shufi, wala mubtali illa ufi, wala masjun illa kharaj, wala madyun illa qudiya daynuhu, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan fiha al-lutf min haythu la nadri, salatan fiha an-nasr kama kana fi Badr, صلاة تتلألأ حتى تفوق طالعة القمر، صلاة بعدد ذرات البر والبحر، صلاة فيها النجاة والتبديل العسر باليسر، وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.